Katika kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa vyakula kwa watoto yatima katika kituo cha kulelea watoto SOS na kituo cha kulelea watoto Mazizini kwa lengo la kuwafariji watoto hao. Akikabidhi vyakula hivyo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar, mkurugenzi huduma za Rais Amir Al Khatib amesema kuwa rais alitamani kushiriki kwa kula chakula hicho kwa pamoja, lakini kutokana na majukumu hatokuwepo, ila waone kama yupo pamoja nao.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kuwakilisha, amenituma nilete chakula kwa ajili ya sikukuu yetu ya kesho ya Christmas na sikukuu ya mwaka mpya. Kwa hivyo kwa niaba yake nachukua fursa hii kuwakilisha na naomba mukipokee ili tukitumie kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Rais yuko pamoja nanyi na angependelea kushiriki katika chakula cha pamoja na nyinyi, lakini anaomba radhi, ana mambo mengine kama tunavyojua ya kimajukumu. Kwa hivyo anaomba muwe naye katika chakula hicho japo kwa kimawazo. Yeye yuko pamoja nanyi, na inshallah tuombeane dua, shughuli zetu hizi, sherehe zetu zipite salama, na inshallah Mwenyezi Mungu atuvushe salama inshallah.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa wazee na ustawi wa jamii Bi Huwaida Maabadi na mkuu wa kituo cha kulelea watoto Mazizini Pili Sadala wameshukuru kupatiwa msaada huo na wamesema kuwa watatumia kama ilivyokusudiwa.
Tunashukuru sana kwa msaada huu ambao wametupatia Mheshimiwa Rais kwa watoto wetu pamoja na wazee ambao wanaishi katika makazi haya ya wazee Sebleni. Kwa kweli ni faraja kubwa kwetu kwa Mheshimiwa Rais kuungana nasi katika maadhimisho haya ya Christmas na mwaka mpya na kuona kwamba tupate chakula, na tunamshukuru sana kwa hilo na tutakitumia kama ambavyo ameagiza. Kwa niaba ya watoto pamoja na wazee tunatoa shukrani za dhati na tunamwombea dua awe na Mwenyezi Mungu amzidishie umakini, amzidishie busara na hikma kwa kutuongoza katika nchi yetu kwa amani na utulivu. Tunamshukuru sana na tunamtakia kila la kheri.
Watoto na wazee tulionao hapa, tumepokea sadaka yake hii kama mwenyewe alivyokusudia. Tuungane naye kwa kukusudia sikukuu ya Christmas, tule pamoja, tufarajike pamoja na yeye, pamoja na mwaka mpya. Kwa niaba ya watoto wangu natoa shukrani za dhati, asante sana, tuko pamoja.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.